Kwa ndugu waandishi wa habari, niseme karibuni sana. Kwa jina naitwa Elisante Ole Gabriel, ni mtendaji mkuu wa Mahakama Tanzania, na leo tuna kikao maalum cha kukutana na wakandarasi wetu, lakini pia na washauri elekezi ambao wanashughulika na miradi yetu ya ujenzi wa vituo jumuishi awamu ya pili katika mahakama. Kama ambavyo mnafahamu, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan imechukua mkopo wa gharama nafuu kutoka Benki ya Dunia kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya majengo. Sasa katika kuboresha miundombinu ya majengo, ile awamu ya kwanza tulijenga vituo jumuishi ambapo vinaitwa Integrated Justice Center IJC, vimeshajengwa 6. Hivyo vilizinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mnamo tarehe 6 Oktoba 2021. Hivyo 6, viwili viko Dar es Salaam, maana yake Temeke na Kinondoni, kingine Morogoro, kingine kiko Dodoma, Mwanza na Arusha. Na vile 6 vya awali gharama yake ni bilioni 51.45. Lakini serikali imefanya jambo kubwa sana kuchukua mkopo wa awamu ya pili inaitwa additional financing, ili kuendelea pamoja na mambo mengine kuboresha masuala ya miundombinu hiyo. Vituo hivi jumuishi, kwa wale ambao wamesikiliza pia hotuba ya Mheshimiwa Rais alipokuwa anafungua mkutano wa mawaziri wa Jumuiya ya Madola Zanzibar, pale Unguja Golden Tulip Hotel, alizungumzia kwa ufasaha faida za vituo jumuishi, kwamba unakuwa na mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu, hata mpaka mahakama ya rufani katika jengo moja, ambapo inapunguza sana gharama ya uendeshaji, lakini pia inampunguzia huyu mwananchi gharama ya kutoka hatua moja kwenda nyingine wakati wa kukata rufaa, kutoka mahakama ya mwanzo kwenda ya wilaya, pengine tukiwa safiri kilomita 10, lakini sasa anatoka tu floor ya kwanza anakwenda floor ya pili. Kwa hiyo floor ya chini kabisa ni mahakama ya mwanzo. Hajaridhika, anataka kwenda mahakama ya wilaya, anaenda floor inayofuata. Kwa hiyo nilidhani hiyo dhana ya vituo jumuishi ni vyema vikaeleweka. Sasa katika hii awamu ya pili ni pamoja na mambo mengine, tuna mpango wa kujenga vituo jumuishi 9, lakini 6 tayari zoezi lake limeshaanza na makandarasi wameshakabidhiwa site. Sasa hivyo 6 ni pamoja na Simiyu, Geita, Njombe, Songwe, Katavi na Songea. Narudia, Simiyu, Geita, Njombe, Songwe, Katavi na Songea. Wote hawa wameshakabidhiwa site kwa ajili ya kazi kuanza. Sasa kwa nini hasa leo tunakutana? Ni kwa sababu tulitamani kuwekeana msisitizo na msukumo wa hali ya juu katika kazi hii ambayo wamepewa hawa wenzetu. Bado tunadhani wanatakiwa wapate pia kauli ya uongozi wa mahakama, hususan kwenye masuala ya ubora, lakini pia pamoja na kasi ya utendaji. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wakandarasi hawa wanamaliza kazi kwa wakati. Sasa yapo mambo ambayo tulitamani hawa wakandarasi wafahamu, wakandarasi kwa maana ya ujenzi contractors, lakini pia washauri elekezi yani consultants. Na moja ya mambo ambayo tutaka ifahamike na hata umma wa Watanzania ufahamu ni kwamba falsafa ya mahakama kwa kweli ni kukazana kadri inavyowezekana kutumia wakandarasi wa ndani ili kuwajengea uwezo, na ndiyo hasa falsafa ya serikali. Na hata miezi michache iliyopita Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri ofisi ya Rais TAMISEMI, alisisitiza hilo alipokutana na wakandarasi. Kwa hiyo tulitaka hilo kwanza lifahamike kwamba nia yetu ni njema kuboresha uwezo wa ndani, lakini tulitamani pia wakandarasi waelewe kwamba wasibweteke wanapopewa kazi.
Hata unapokuwa mkandarasi wa ndani, basi ni vyema uthibitishe pasipo na shaka kwamba utafanya kazi kwa wakati, kwa viwango vinavyotakiwa, kwa sababu tungetamani majengo haya yaweze kukaa hata zaidi ya miaka 100. Sasa hilo tutaka tukumbushane na wakandarasi, kwa sababu kwa kweli mahakama hatuna mchezo na hilo. Tusingependa muda ucheleweshwe, tusingependa kazi ambayo itakuwa chini ya viwango, lakini vile vile tusingependa mabadiliko ambayo hayatakuwa na msingi. Kwa hiyo tulidhani hayo tutakumbushana na kupeana mikakati na maelekezo kwamba wale ambao wamepewa wanaposhindwa watambue pia kwamba tutaweza kuvunja mkataba na kuchukua hatua za kisheria. Sio kuvunja tu mkataba, kwa sababu lazima pia tuwachukulie hatua kwa kuwacheleweshea Watanzania kazi zao. Kwa muktadha huo, ningependa nitumie fursa hii kupitia ninyi ndugu zetu waandishi wa habari kutoa wito kwa wakandarasi ambao wanakuja kufanya kazi na mahakama kwamba kwa kweli wajiandae vyema, na swala tu kwamba mkandarasi ndio mwenye gharama nafuu, kwetu sisi hilo halitoshi. Tungetaka uwe na gharama nafuu, lakini kuhakikisha kwamba unaendana na mkataba, hususan masuala ya muda na ubora. Hatuna mchezo nao. Tunataka thamani ya fedha, value for money, na tunatamani hilo lieleweke, sio tu kwa hao ambao wako nasi kwa leo, lakini hata na wale wengine ambao wanafanya kazi na mahakama. Ndio utaratibu wetu. Tunatamani tuendelee na hii falsafa ya jaji mkuu wetu Profesa Ibrahim Hamis Juma kwamba tufanye kila linalowezekana kuharakisha kufikisha huduma za haki kwa Watanzania. Sasa kama serikali imetoa fedha na mahakama imempa mtu kazi, ni vyema afanye. Lakini lingine sambamba na hilo ambalo nimependa kulikazia katika wakandarasi wetu ni mahusiano ya mkandarasi na yule mshauri elekezi. Mara nyingi kumekuwepo na ulegevu wa washauri elekezi kujiona kwamba wao pengine kwa vile si ndio wanaojenga basi, lakini tunataka tuseme hapana. Yule mshauri elekezi ndiye hasa anayeongea kwa niaba ya mteja, kwa niaba ya mshitiri. Kwa hiyo tutapenda hilo walifahamu, na kwamba nao wasipofanya wajibu wao vizuri, hatutasita kuwachukulia hatua za kisheria. Kwa hiyo pia nitoe rai kwa wale nondo au vitu kama hivyo. Niwaombe sana wananchi kote kule walipo wajue kwamba hii miradi ni ya kwao, na niombe hata waheshimiwa wabunge katika maeneo ambayo majengo haya yanajengwa wasisite kuhamasisha wananchi kuthamini rasilimali muhimu, kwa sababu lengo kubwa kwa kweli ni kuboresha mnyororo wa utoaji wa haki. Na kama tunavyokumbuka, hata Mheshimiwa Rais ameunda tume ile maalum iliyoshughulika na haki jinai, na pamoja na mambo mengine tunajitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wapate haki kwa gharama nafuu, lakini pia kwa kupunguza ule muda wa kusubiri. Na ndio maana tunatamani kufanya hivi. Miradi kama hii inaongeza ajira sana katika maeneo husika, na tungeomba basi wale vijana ambao wanapewa kazi wachape kazi. Uvivu na maendeleo haviwezi kwenda pamoja, lakini pia na uadilifu, uaminifu, uwajibikaji, ambayo pia ndio kauli mbiu ya salamu za mahakama, ndizo hasa ambazo tunategemea zitumike. La mwisho, haviwezi kwenda pamoja, lakini pia na uadilifu, uaminifu, uwajibikaji, ambayo pia ndio kauli mbiu ya salamu za mahakama, ndizo hasa ambazo tunategemea zitumike. La mwisho, niendelee tena kuishukuru sana sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini pia kipekee nimshukuru sana Jaji Mkuu Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma, naye kwa usimamizi wake wa karibu sana jinsi ambavyo tunaendelea kutenda. Lakini nishukuru pia sana timu zetu za ndani, hususan inayoongozwa na Engineer Louis Moses ambaye ndio mkuu wa kitengo cha masuala ya ujenzi na wengine wote. Sisi tuahidi tu serikali kwamba kwa kweli fedha ambazo tumepatiwa tutasimamia kadri iwezekanavyo, na ndio maana sisi hata baada ya ujenzi kuna kitu tunaita remeasurement, kwamba tumekupa jengo letu, tumekubaliana kwenye mkataba ni bilioni 7.2 ndio, lakini likishaisha tunakuja kulipima tena tujue bwana, hivi hasa simenti iliyotumika, kokoto, nondo, mchanga na kadhalika na maji, tunasema sasa gharama halisia pengine ni bilioni 6.5. Kwa hiyo basi kama ndivyo, zipo milioni zote 700 zinabaki. Tulifanya hivyo kwenye awamu ya kwanza na tukaokoa zaidi ya bilioni 3.6 katika ile miradi ya awamu ya kwanza na tukafanyia vitu vingine. Kwa hiyo kwa kweli tutaendelea na utamaduni wetu huo, na nizidi kusema kwamba nia yetu na lengo letu ni kuhakikisha kwamba miradi hii inaisha kwa wakati. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wenu, na naamini hata tutakapokuwa tunazindua haya majengo mengine mtakuwa karibu nasi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Good, so tunaweza kwenda sasa kule.